Basi naomba tu mnisikilize kwa makini kabisa, mnisikie kwa makini. Wale ambao pia mmetoka mbali, hakikisha kabisa unisikia vizuri na hausinzii, unisikie vizuri ili Bwana aweze kufungua na Bwana akufanyie njia zaidi. Kila aliyeingia mahali hapa au kuja mahali hapa kupoteza muda, uko mahali hapa kumtafuta Mungu na Mungu utakwenda kumuona. Kwa hiyo unisikie tu vizuri yale ambayo nitayafundisha. Wanafunzi wa Yesu wale 12 walikuwa wana nguvu nyingi za Mungu kwa sababu walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume na manabii, au fundisho la mitume lile. Na lile fundisho lilikuwa na nani? La Yesu. Na Yesu alitoa agizo moja, anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha yote niliyo waamuru. Kwa hiyo agizo la Yesu ni watu wafundishwe habari ya ufalme wa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo hii kuponya watu ni kuombea upone, hiyo ni ziada tu. Lakini lengo kubwa unatakiwa ujue au uwe na elimu ya ufalme wa mbinguni. Sasa leo nataka kuna somo ambalo tulianza. Hebu leo tufikie ukingoni wa hili somo. Na staili ya kufikia ukingoni nitaongea hapa, nasema maisha ni matokeo ya mbegu uliyoipanda. Kama unaandika utaandika hivyo. Maisha unayoishi wewe ni matokeo ya mbegu uliyoipanda. Bwana asifiwe sana. Jinsi ulivyo wewe hivyo, kuna mbegu ambayo ilipandwa. Ukiwa na maisha magumu hayakuja hivi hivi, kuna kitu kimepandwa. Nikianza kuumwaumwa hovyo, kila mwaka mimi ni kuumwa tu, kila mwezi ni kuumwa, kuna mbegu ambayo imepandwa, mbegu ya magonjwa. Nikianza kushika hela, Bwana akanibariki nikaanza kushika fedha, unajua hizo hela hazikuja hivi hivi, kuna mbegu ilipandwa. Sasa pesa ni matokeo. Nikiwa na amani, furaha kwenye familia yangu, kwenye ndoa, ujue kuna mbegu ilipandwa. Kwa ile furaha ni matokeo. Kwa hiyo ukiona mambo hayaendi, usishughulike na mambo hayaendi. Shughulika nini kimefanya nini kimepandwa. Mkiwa na ugomvi pale nyumbani, umegombana na mwenza wako, usikae kwenye ule ugomvi, kaangalia ule ugomvi ulianzia wapi, ule ugomvi uko wapi, ni mbegu gani ambayo ilipandwa. Sasa katika kuleta matokeo kwenye maisha, ziko wako wapandaji wawili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna wapanzi wawili. Mpanzi wa kwanza ni Mungu ambaye ndiyo anapanda mbegu iliyo njema. Na kabisa hebu tufungue kitabu kile cha Mathayo 13 mstari wa 18. Mathayo 13 mstari wa 18. Okay, anasema hivi: basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiapo neno la ufalme bila kuelewa, huja yule muovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa kwenye miamba, huyo ndiye asikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitokea dhiki au udhia au kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa naye, mara huchukizwa. Mstari 22, naye aliyepandwa penye miiba ndiye aliyesikia neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikia lile neno na kulielewa, yeye ndiye azae matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo kumbe shamba ni wewe, lakini mpanzi ni mtu wa Mungu. Kumbe kuna mmoja yeye ni barabara ya njiani, ni barabara ya njiani kabisa. Anakuja mtumishi wa Mungu anamhubiria hapa, Mama Heve, Bwana anakupenda sana, anataka akuinue. Lakini kama ni wa njiani, maana yake kuna udanganyifu utamjia wa muovu. Atakuja mtumishi mwingine wa shetani, atakuja ampe mafundisho mengine, kwa sababu hajui na haelewi, atamwacha Mungu. Mwingine ni mtu mwamba, hana mizizi, hana mizizi kabisa, anapokea habari ya kufanikiwa, ya kumshika Mungu, lakini hana mizizi. Maana yake ni nini? Yakija mauzia, zikija kero, ziki anamwacha Mungu. Na hapa Wakristo wengi ni mwamba. Asilimia kubwa ya Wakristo ni mwamba. Anampenda Mungu kwa sababu alimfungua jana, Bwana alimpa amani kwenye ndoa yake. Anampenda Mungu kwa sababu alikuwa na hali mbaya ya uchumi, kwa hiyo Bwana akampa pesa. Lakini huyu mchungaji akaja akamkwaza siku moja, anaacha kanisa hapo hapo. Kwa nini? Ni mwamba. Bwana asifiwe sana. Mwingine sio mwamba, ni udongo wenye miba. Anasema miba ni shughuli za dunia kabisa. Huyu mtu anampenda Mungu, lakini ana biashara mtaani, hawezi kuziacha. Na pale ndio neno linaondolewa sasa, nguvu ya Mungu inaondoka kabisa. Ameamini mafundisho ya mtumishi Stephen Jacob kweli yananifungua kweli, ndio yenyewe kweli. Ile kanisa la Huduma ya Kristo siwezi acha tena kila siku. Lakini angalia shughuli za ulimwengu zimemtinga. Ana kikoba Jumamosi, anatakiwa aende ahudhurie bila kukosa. Ana biashara mahali hawezi kufunga, maana jioni ndio wateja wanakuja wengi. Au ameajiriwa anaingia overnight, ndio nini shift, kwamba sasa hawezi kufunga, shughuli zimemtinga. Baada hapo neno lafanyaje? Linaondolewa. Kwa hiyo hawa watatu hawa hawafanikiwi, lakini kuna huyu ambaye ni udongo mzuri, kapokea neno la Mungu vizuri, alafu kwa kuvumilia anaanza kuzaa, mwingine 30, mwingine 60, mwingine 100. Kwa hiyo wewe ni shamba, ujipime mwenyewe, ujiangalie ni shamba la aina gani, ni shamba la aina gani, na Mungu ameweka mbegu kwako. Je, ile mbegu inakuwa? Mtumishi anahubiri kila siku kuhusu habari ya watu kufanikiwa, mbona wewe hufanikiwi? Mtumishi kila siku anahubiri kuhusu habari ya kwamba kanisani hapa Bwana lazima kuinue kiuchumi na kifedha. Wewe na mwaka wa pili haujawahi kuinuka, uko pale pale kwenye 10,000 pale pale, uchumi wako chini ya laki pale pale. Maana yake inawezekana wewe sio udongo mzuri, labda wewe ni mwamba au ni udongo wa njiani au ni miba. Mbona huyu aliombewa ugonjwa wake kabisa ukaisha na kabisa akapona, mbona umerudi? Kwa nini urudi? Maana yake kweli huyu amepokea uponyaji, lakini ameshindwa kuutunza ule uponyaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini nani afanye hii kazi? Ni Ibilisi kuja kuondoa lile neno. Mtumishi wa Mungu, kwa mfano juzi juzi nikamsikia mtumishi mmoja wa Mungu, ni mtu kabisa anaitwa Uebert Angel, kama ambaye mmemsikia sikia. Yule mtumishi anafundisha vizuri, kwa mtu ambaye haelewi Biblia atakubaliana naye 100%, lakini mafundisho yake yana shida, yana matatizo kabisa. Ni mtu wa Mungu, anakuombea na unapona, akitoa unabii unakuwa, lakini kwenye engo ya ufundishaji kuna matatizo na shida. Juzi nikamsikia akawa anasema hivi kwamba mwanamke anapoolewa na mume wake anakuwa anamilikiwa, anakuwa owned by a man.
Tena akawaambia hivi, kama wewe mwanamke hutaki kumilikiwa, usiingie kwenye ndoa. Lakini Biblia inasemaje? Kisha Mungu akamfanyia Adamu nani? Msaidizi. Umeona? Ni mtumishi mkubwa wa dunia anayehubiri hayo. Maandiko yakaandika kwamba Mungu akamfanyia Eliya msaidizi, akamfanyia Yakobo msaidizi, sio mtumwa. Umeona? Lakini kwa nini mke anakuwa mtumwa akitenda dhambi? Maana kuna maisha ya Eden na nje ya Edeni. Baada ya kula ile tunda ndio sasa Mungu anaambia Hawa kwamba na tamaa yako itakuwa juu ya nani? Ya mumeo, na mume wako atafanya nini? Atakutawala. Kwa maisha ya ngapi? Ya aina mbili. Sasa mtu ambaye hajui maandiko ataile ngapi? Ile ya kwanza. Ataanza tumikisha mke wake pasipo maandiko kueleza. Umeona? Mbegu iliyopandwa. Naelewa vizuri? Ndio maana mimi huwa nasema na huwa nawaambia Wakristo wengi, ni kweli mafundisho leo yako mengi, lakini haya mafundisho ni mbegu kwako. Na hii mbegu lazima uangalie ubora wake, usiangalie ukubwa wa mtumishi. Juzi nikaonyesha mtumishi mmoja wa Mungu mkubwa sana hapa Tanzania, simuongei jina, lakini ni mtu ambaye amezaliwa mwaka 64. 64 au 63. Kubwa sana, ni mwalimu kubwa mno, simuongei jina hapa. Nikamwona kabisa amechafuka vumbi huku, yaani ambapo suruali alafu huku kuna vumbi. Maana yake nini? Mwenendo wake ufanya nini? Umechafuka. Nisimuongee hapa. Ule uchafu unakujaje? Maneno. Kuna mbegu alitakiwa azipande, yeye hakuzipanda hizo mbegu. Kuna mbegu alitakiwa asizipande, yeye anazipanda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maisha ni matokeo ya mbegu uliyopanda. Utavuna ulichokipanda. Nikikuona wewe mwenzangu wataka uvune alafu hujapanda, wewe ni mwizi. Wataka ndoa yako iwe na furaha alafu hujapanda mbegu ya furaha, wewe ni mwizi. Wataka uibie mume wako au mke wako furaha yake, kumbe utakuwa wewe kwanza ndio umpandie kwanza furaha, sababu furaha ni matokeo, lakini ina mbegu yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna watu kabisa hapa tangu wafunge ndoa, mara ya mwisho kuitana ile sweetheart ni ile siku ya ndoa, yaani ile siku pale ile ile ndio ilishaga pale pale. Ukiwauliza wenyewe wanakuambia kwamba unajua ndoa ina stage. Ina stage. Kuna stage ya kwanza ambayo ni ya upendo, alafu kuna ya pili ni ya kuzoeana, alafu kuna ya tatu ni ya kuachana pale. Sasa pale pale wanajipa nini? Vipengele. Lakini kiuhalisia haiko hivyo, si ndio? Haiko hivyo. Kwa sababu gani? Mume hampandii mke wake mbegu njema, na mke naye hampandii mwenzake mbegu njema. Wanaekana nini? Magugu. Bana, wapanzi wako wawili, mpanzi wa pili ni Ibilisi. Kazi yake nini? Anapanda nini? Magugu. Naelewa vizuri eh? Jamani, huwezi kuvuna ambacho hujapanda. Ukiona mtaa mzima unakuchukia, kuna kitu ulipanda hapo mtaani. Kuna kitu ulikipanda. Biblia iko wazi, nasema hivi, njia za mtu zikimpendeza Mungu, Bwana hukupatanisha na nini? Na maadui zako, si ndio? Wachawi wa nchi nzima ni wewe tu, wanakuroga wewe tu. Utafikiri yeye hamna mtu mwingine wa kurogwa. Ni wewe tu, wewe tu, ni wewe tu. Haiwezekani. Kuna pando ulilipanda likafumua wachawi wa nchi nzima, wewe tu na wewe tu, wewe tu. Kuna pando ulipanda. Bwana asifiwe sana. Hata Yesu mwenyewe hakusulubiwa na dunia nzima. Hapana, ni Warumi. Warumi hawa ndio ambao walifanyaje? Walimsulubisha. Waroma hawa ndio ambao walimsulubisha.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Umepanda nini wewe? Nini ambacho umepanda au umepandiwa nini? Mimi kabisa kuna watu ukiwa nao kama marafiki, najua hapa mbegu inapandwa hapa. Hapa mbegu inapandwa hapa. Baada ya mwaka mmoja huyu mama hana ndoa tena. Nikikaa nikisikiliza maongezi yenu mnapozungumza, najua yes, hapa mbegu ya divorce naiona hapa tayari. Mbegu ya nini? Talaka iko hapa. Kabisa maongezi nini? Ni mbegu. Anasema hivi kwamba maongezi mabaya huharibu tabia njema. Kwa nini? Maongezi ni mbegu, yanakupandia tabia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi hata katika kukaa kwangu na jamii na watu na control sana maongezi. Ya mtu maongezi ambayo ni mabaya na yakata hapo hapo. Nikiona watu wanang'ang'ania naamka naondoka na waacha hapo. Kwa nini? Maongezi yanabadili ni tabia. Tabia ikibadilika, matokeo yanakuja mabaya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kufanikiwa, kuna mbegu lazima ukapande. Nataka kuwa na uchumi mzuri kwenye maisha yangu, lazima niwe mpandaji. Mungu hamuinui kila mtu. Ni wengi wanaomba, wengi wanasali, wengi wanafunga, lakini njoo angalia wanaoinuka ngapi? Sio wote, wachache. Njoo angalia hawa wachache, kuna mbegu walipanda. Wewe usiniambie mtu anayependa ibada na mtu ambaye hapendi ibada alafu eti wewe sawa sawa. Haiwezekani. Yaani kabisa. Wewe usiniambie kabisa mimi ninayeomba masaa 4 kwa siku na wewe wa dakika moja tuwe sawa sawa. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi mwenye imani imani jiwe. Mimi mwenye kuamini vitu ambavyo haviaminikiki na nikaviamini na nikaviombea, na huyo ambaye hana imani hatu sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie mpanzi huyu anapandia wapi magugu? Hebu soma kitabu kile cha Mathayo 13 mstari wa 24 hadi 30. Hebu soma Mathayo 13 mstari wa 24. Hebu soma, alipata some.
Akawatolea mfano
Akawatolea mfano
akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
akisema, Ufalme wa mbinguni ni kama mtu ambaye amepanda mbegu njema katika konde. Konde ni shamba.
Lakini watu walipolala,
Lakini watu walipolala,
akaja adui yake akapanda magugu
akaja adui akapanda nini? Magugu.
katikati ya ngano.
Alafu akaondoka.
Baadaye.
Ishia tu hapo hapo. Imetosha. Umeona kwamba kumbe adui anakuja wakati ukiwa umelala. Ukiwa macho, adui hawezi kupanda magugu. Nini maana kulala? Kuzubaa, uzubaifu. Juzi nikawa naongea na mke wangu, kuna jambo lake fulani hivi ambalo alikuwa analifanya la kifedha, na kabisa hilo jambo likatiki, akapata hiyo hela yake. Sasa eti badala akachukua ile hela, amelala. Yaani badala tena aende akaidai ile hela, afanya yani tayari amejiamini kwamba tayari hii hela ni ya kwangu. Mtu amechukua ameenda kutumia huko. Anambia basi nitakulipa. Kwa nini? Kalala. Itakuwa amesikia bana hela zimekuja, ni hapo hapo itumwe. Hapo hapo. Lakini ona kalala, ikatumiwa kule. Nikamwambia hayo ndio nini? Magugu. Wakati unalala adui anachukua, alafu akichukua habaki, anaondoka. Naelewa vizuri? Adui hakupigi ukiwa macho, anasubiri umelala. Kama leo hii hapa tunaongea hapa, nchi yetu hii ya Tanzania, watu wamelala.
Na kwa sababu wabongo wamelala, wanakuja watu wanachukua madini wanaondoka. Mnaachua tu nini? Mabonde. Wanakuja watu hapa, wana invest, wanavuna, wanaondoka. Wanachukua malighafi wanaondoka. Sisi tumelala tu. Ukiwauliza waoga. Jana nikamsikia Lema anaambia watu, mmeshindwa kuandamana, basi ingieni kwenye maombi ya siku 7. Maana kuandamana watu hawezi, basi hata kuomba mtaweza. Nyie mmeona hata juzi, na mambo haya ni ya ukweli na kitu tunayaona. Nafikiri pia mmeona mambo haya ya uandikishaji wa daftari. Umeona watu wanaingiziwa huko majina ambayo sio. Si mmeona? Watu wanafanya vituko. Watu wanataka wabebe, lakini ndio angalia hawa ambao ndio wanawekewa wamelala. Yaani wako wale wabibi tu. Ndio maana hii nchi yetu kuna watu wanalaana. Mimi naambia ukweli kabisa, hii nchi kuna watu wanalaana. Huwezi kuwa mbarikiwa alafu eti umelala. Yaani mali inachukuliwa alafu umelala. Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe umezubaa. Amwache tu. Namwachia Mungu. Sehemu zingine hutaki kuachia Mungu. Unatakiwa uchukue hatua. Mahali ambapo kabisa umetenda kabisa, umefika mwisho, hapo ndo uachie Mungu sasa. Yaani kabisa umefanya kila kitu, kila wewe umefika mwisho. Kama sasa hivi Chadema umefika mwisho. Kabisa, umefika mwisho. Sasa wanamwachia Mungu. Hapo ni sawa. Na Mungu atawajibu tu. Atajibu tu. Wakiomba vizuri lakini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu usilale na wewe, usilale. Usizoee shida. Usizoee shida. Usizoee mateso. Usizoee kwenye fedha. Usizoee uchumi wa aina moja tu. Usizoee. Una gari ya aina moja tangu mwaka 2010, leo 2024. Hilo hilo hujabadilishaga, usizoee. Wale wenye magari ya aina moja. Mungu hawapi magari mengine. Haya ndio mazoea. Huwezi kuwa na gari la aina moja tangu mwaka 2010 mpaka leo hii miaka 14, wewe unanoa tu, unanoa tu. Oh, nikuombee utoke hapo kwa damu ya Yesu. Mama Sesi. Tangu mwaka 2016 wewe Subaru tu, Subaru tu hiyo hiyo. Kwa damu ya Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Una Excel tangu 2014 hiyo hiyo tu, upokee nyingine kwa damu ya Yesu. Ni shida, haiwezekani. Maana yake wewe umezubaa. Unatakiwa uamke. Kabisa uamke. Usizoelee kitu cha aina moja. Hii ni tu, hapana. Mimi naongea leo hii. Miaka miwili si hivi. Si hivi. Yaani si hivi. Kama ambavyo mwaka juzi nilivyokuwa na leo tofauti. Ni hivyo hivyo. Mimi sikubali kukaa engo moja hivi. Muda sikubaliki. Sikubali. Tatumia akili za Mungu nilizopewa, nitatumia, yani nitainuka tu lazima. Kwa dhambi gani ambazo ninazo? Kwa dhambi gani nilikuwa nayo mpaka Mungu asinibariki? Kwa dhambi ipi? Au kwa dhambi ipi ambayo wewe unayo hapa Mungu asikuinue? Ipi? Umeua. Kama umeua ni sawa sawa. Kama kuna mtu umemdebisha huko ni sawa sawa. Vizambi zambi hivi vya kijinga jinga hivi vya uongo uongo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba nisomee Mathayo 9. Mathayo 9 mstari wa 35. Hebu soma. Mathayo 9 35 mpaka 8. Soma tu.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na
Naomba msikie vizuri. Ehe, endelea.
akifundisha katika masinagogi yao.
Yesu alikuwa anaingia kwenye masinagogi, makanisa huku akifundisha. Ehe.
Na kuihubiri habari njema ya
Anahubiri habari iliyo njema ya ufalme. Habari njema ni ya ukombozi. Ehe.
Na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Lakini pia alikuwa anaponya watu ni magonjwa yote na udhaifu. Ehe.
Na alipowaona makutano, aliwahurumia,
Ndiyo. Yesu anahubiria watu, anawaponya watu, lakini akiwaangalia hivi anawahurumia. Ehe.
kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika
Walikuwa wamechoka. Mtumishi Stephen Jacob anahubiri kila siku, lakini mbona akiangalia watu wake, mbona kama vile vile wamechoka? Anawahurumia. Ehe.
kama kondoo wasio na mchungaji.
Ndiyo.
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi,
Sikiliza, ehe. Mavuno ni mengi, tatizo ni nini?
lakini watendakazi ni wachache.
Wachache.
Basi mwombeni Bwana wa mavuno
Muombeni Bwana mavuno alete.
apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Mmemsikia hapo eh? Huu mstari ni mdogo, lakini ukiuelewa umeenda. Si ndio Masesi? Huu mstari ni mdogo, ila ukiuelewa umeenda. Yesu ana watu wake pale, akiwaangalia, anawahurumia, wamechoka na anawaombea. Lakini anawaambia hivi, mavuno ni mengi, tatizo watendakazi. Yaani mimi nahubiri lakini watu hawafanyii kazi. Wanaofanyia kazi ni wachache. Yaani huyu anafundisha kila siku na kabisa watu wanapokea, lakini hawafanyii kazi. Wanaofanyia kazi ni wachache. Inaingia huku inatokea huku inaenda. Bwana asifiwe sana. Mimi nina ushuhuda, kuna watu kabisa ngapi? Mwezi ngapi? Wa 10 eh? Tuna miezi mingapi? Niko na wao mwezi wa 4, wako mbali sana na watu kabisa hapa. Nimekaa nao tu na mimi hivi miezi 4, wameenda mbali. Wengine hata kazi walikuwa hawa. Kuna mwingine ambaye ni miezi mingapi? Na miezi mitatu. Kaenda. Alikuwa na kazi miaka karibia 8. Kakaa na mimi miezi mingapi? Mitatu tu. Kaenda. Kwa nini? Anafanyia kazi anachomwambia. Anafanyia kazi, hakipiti hapa, kaenda huku, kinabaki hapo. Anafanyia kazi. Yaani mimi siko hapa kufanya utani. Au niko hapa eti na, kuna watu kwenye mtandao anaambia hivi, watafuta waumini. Mimi sitafuti waumini, na sitaki muumini. Nataka watu, nataka watu wa Mungu. Watu ambao kabisa washachoka na hii maisha. Nimechoka na hii shida. Ndio maana pia unaona hapa kuna watu nazuia wasije wa mikoani. Kwa sababu gani? Unaona kabisa huyu sio msikiaji huyu. Kaona tu kuna mtu ulimwombea akapona, naye anataka tu aje apite kesho arudi kule kule. Kwa sababu gani? Walioitwa ni wengi, si ndio? Lakini wateule ni sasa mteule ni yule mfanyakazi, mtendakazi. Mimi tangu nilipoanza kufanyia kazi maneno ya Mungu ambayo ananiambia, sijai kuanguka. Yaani mimi mpaka nianguke. Mpaka nianguke. Ase, Yaani mpaka nianguke. Mpaka nianguke. Sidhani. Na haijawahi kutokea. Tangu nimeanza utumishi wangu huu sijawahi. Haijawahi kutokea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kabisa kuna wengine kabisa hapo unalala usiku unaota uko shule ya msingi ile uliyosoma. Ni Mungu anakuambia wewe unarudi nyuma, mambo ambayo tayari nilishakufundisha ufanyie kazi, sasa unarudia tena upya. Mwingine anaota yuko wapi? Kule kwao kijijini kwao huko. Mungu anamwambia wewe acha ujinga, unarudi nyuma. Watu afu unasikia iko hivi pia kapime, sio kukiota huko shule ambayo ya msingi au sekondari ambayo ulisoma. Ni Mungu anakuambiaje? Umerudia mambo ya kale. Njoo mwili utaona pia marafiki wa kale unao leo. Chunguza tutaona tu mambo yale ambayo ni zamani uliyafanya, utaona leo unafanya leo. Sasa Mungu anakuambiaje? Achana na mambo ya kale hayo. Hiyo shule nilishakufundishaga, tayari unaelewa. Toka hapo. Walokole wengi wanapiga hatua moja mbele, 10 nyuma. Chunguzeni.
Ndio maana makanisa mengi ya walokole ni madhaifu kabisa. Kwa sababu gani? Wana moto wa kuanza kitu, kuendelea hawawezi. Moto wa kuanza fire kabisa, yani hivyo. Kuna siku miaka ya nyuma nilikuwa hapa Safina hapa mwaka 2009. By the way, pia mimi sehemu ambayo nimejua kuomba publicly hivi, yaani kuomba kwa wingi hivi, nijifunzia hapa Safina. Hawa watu kabisa mimi si wadharau Safina hawa. Kuna mtu mpaka mimi leo hii nimekuwa mtumishi bado yuko pale yeye. Bado yuko Safina. Yaani bado yuko. Hebu ona, yaani matatizo. Shida. Yaani mtu ambaye kabisa mwaka 2009 niko naye pale hivi, pale hivi kuomba. Si ndio? Leo hii mpaka nimekuwa mtumishi. Yeye bado yuko pale pale. Safina tu anaenda. Unaona ujinga eh? Na rafiki yangu mmoja huyo ndo ambaye alinipeleka pale. Juzi nimemuona yuko vile vile. Vile vile. Sasa ana miaka 45 huyo bwana. Yuko vile vile. Nikamwambia hata mimi zako sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Tena sio tu mtumishi, mpaka nimesoma theology kabisa. Wewe vipi? Ah, mimi najua mimi ni ile mbegu ambayo ina miba. Nikamwambia endelea na miba yako. Kaa mbali. Kaa mbali. Endelea na miba yako. Vile vile. Sasa haiwezekani. Ni kweli huwezi, kwa sababu pale Safina ile sio nani? Sio kanisa lile. Ni ukumbi wa nini? Wa maombi. Ni wa kwenda kuvuna, alafu uende. Sasa watu hawaendi kuvuna. Wanaenda kukaa pale. Mtu bara paka paka saka paka. Mwaka wa kwanza bandara basi ketete. Mwaka wa pili yuko bara bara bara. Anaendelea tu. Mwaka wa tano anaendelea tu. Huyu ni mjinga wa mwisho, hana akili. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa ndivyo Wakristo wako hivyo. Na huyu mtu kabisa usiku anaambiwa, wewe mbona uko shule ya msingi au kijijini kwenu kule? Leo hii labda kwenu wapi? Hata kule wapi kule? Kule Singida wapi kule? Hata kule wapi kule? Dominiki. Wale ambao kutoka kule Singida Dominiki kule. Ni kijijini haswa. Alafu leo hii uko Arusha lakini unaota uko wapi? Kule. Ni Mungu anakuambia, wewe mbona ukui? Mbona una mambo ya kale? Au mwingine yuko nani? Yuko pale kwa Nabii Jodevi. Mwaka wa 7 huu, mwaka wa 7 yuko pale. Yuko vile vile. Akatu napokea kwa damu ya Yesu. Yaani kila siku yeye anapokea. Haya, umepokea nini? Pastor, umepokea nini? Haya, pokea gari, pokea, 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 pokea. Nimepokea. Haya, hamna tatizo. Hamna tatizo. Mwaka wa 7 huu. Kuna ndugu mmoja yuko hapa mtaani. Sisi tulikuwa pale kwa Jodevi. Pale tumeondoka, sasa hivi tuko viwango vingine. Yeye yuko vile vile. Yuko hapa mtaani, mwanaume na familia yake. Ni baba kabisa, mtu mzima mwenye miaka 50 nafikiri 55 huko. Nafikiri mnamfahamu. Anakaa kule checkpoint kule. Vile vile. Yaani sisi mpaka yani oh, Bwana tu sana. Kwa nini huyu anasinzia, analala? Wenzao tuko macho tunaangalia hapa, yes, umeingia pale. Umevuna, unapiga hatua. Huyu yeye amelala. Amelala. Kuna watu mimi kabisa nimezana maisha wakati mmoja. Sasa hivi nimewapita mbali. Kabisa kabisa, wengine kabisa nimewakuta na maisha yao. Mimi niko chini, nimewakuta. Nawakuta, nawafikia na nawapita. Wengine nishawapita. Lakini kwa nini nampita huyu mtu? Yeye kalala. Kalala, hawajibiki. Hata nyie pia mtaona hapa. Ah, okay. Ni kweli. Hata nyie pia mnaona hapa. Kuna watu mliwakuta, si ndio? Na mmewapita. Kwa sababu gani? Huyu unayempita amelala. Bwana asifiwe sana. Kuna pastor mmoja akaulizwa, hebu tutajie vipawa vya Roho Mtakatifu. Hajui. Sasa pastor gani wewe? Kaenda kwenye interview, anaambia basi tutajie vipawa vya Roho Mtakatifu. Hajui. Hajui. Wenzake wanapewa kola za uchungaji. Wanapewa interview. Wanapewa nini? Hapo haya tutajie, hebu tuambie. Sasa Kapitwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naongea mambo ambayo ndio mko nayo huko, mrekebishe. Usikae nyumba ya kupanga miaka 10, laana hiyo, laana. Tunaambiana hapa hapa hapa. Yaani usikae nyumba ya kupangisha huko eti sasa hivi nimehamia kwenye nyumba kali nzuri sana. Haya, mwaka ngapi huu? Tangu nianze. Huu mwaka saa 10. Wewe unalaana wewe, toka huko, damu ya Yesu, utoke huko. Mimi kuna watu nawajua tangu nasoma sekondari 2006 wako nyumba ya kupanga mpaka nimesoma, nimemaliza, nimefanya kazi, yani wako pale pale kwenye karume tena. Unasikia ni bora, nasikia ni bora iwe hivi, umeanza kwenye karumu kamoja ni bora, ukapanda ukaenda labda double bora, alafu kaenda self ni bora, alafu mara ukanunua kiwanja, si ndio? Bora. Unamkuta mtu kwenye NA tangu mwaka 2010 yupo kwenye dabu yake single mbili zile zile mwaka wa 10. Shida. Wanataka utoke hapo, yani ujifikirie mimi nimelala wapi? Mwingine tu ni mwoga wa maisha. Anaogopa, sasa unajua hapa, unajua hizi kodi, wewe kanyaga maji. Kanyaga, ingia. Ingia alafu uone kama unafeli. Maana wewe una Mungu, basi wewe Mungu wako akufanyie, si ndio? Haleluya. Mnisikilize hapa, nawasaidia mtoke. Nawasaidia mtoke. Kuna wengine ni waoga wa maisha. Yaani uwezo wa kwenda hatua ya pili wanaweza, lakini waoga. Waoga wa maisha. Mwanangu mmoja ndani kamwambia hamia mji fulani, muoga wa maisha, anaogopa. Ambe baraka zako ziko mji huu, anaogopa. Itakuwaje? Itakuwaje? Wewe nenda kanyaga maji utaona. Wakati mwingine baraka ziko kwenye eneo, usiogope, nenda. Nenda. Mtu mmoja akawa ananitishia. Kile kipindi sijaoa, ananitishia. Unaoaje wewe? Uko room moja, unaoaje wewe? Nikamwambia naoa. Ndo naoa hivyo, yaani hapa ndo naoa hivyo. Bwana asifiwe sana. Wengine kabisa uwezo wa kwenda hatua nyingine mnao, woga kabisa. Wengine Mungu ameshawajalia uwezo wa kufungua biashara nyingine mpya, mnao. Tatizo mnaogopa. Kanyaga maji utazama. Petro akaambiwa njoo, njoo kanyaga, njoo utazama. Na ni kweli akanyaga, hakuzama. Alipoanza kuangalia hivi na hivi akazama kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwenye maisha tafuta mtu ambaye atakufanya usijiamini ili utafute kujiamini. Utafute, okay. Wewe wasaidie kitu kimoja. Ukitaka upige hatua, sawa kwenye maisha, ondoa kuhurumiwa. Usitake watu wakuhurumie. Na hii hasa mnayo wa mama. Narudia tena, kwenye maisha haya ulimwengu, unataka ku make it, unataka kwenda, ondoa kabisa kuhurumiwa. Usitake mtu akuhurumie. Na kabisa kabisa ukiona tu kuna mtu anaanza kumfukuze, usitake kuhurumiwa, utaenda kabisa. Hebu naomba unisomee Mathayo 13. Hebu soma 31 hadi 32. Malizia hapa alafu tuingie kwenye maombi. Mathayo 13 31 hadi 32. Hebu soma.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali
Ndio. Punje ya haradali ni ndogo sana kama mchanga.
aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote,
Ndio. Sikiliza.
lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote,
Ikisha kumea inakuwa kubwa kuliko mboga zote. Alafu ya mwisho.
ikawa mti, hata nyuni wa angani huja kukaa katika matawi yake.
Ndege hao. Ndege wanakaa katika matawi yake. Nisikie vizuri hapo.
Kuna vitu ambavyo unafanya havina asili ya ukubwa, viache. Tafuta ambacho kina asili ya ukubwa, kianze katika udogo. Umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri? Kuna biashara ambayo ukianza hiyo ina level yake, inaishia tu hapa hivi. Biashara hiyo hakuna siku unashika milioni. Utaisikia tu kwa watu. Anza ile ambayo unajua katika ukubwa wake utashika pesa nyingi. Ianze katika udogo. Naelewa vizuri eh? Naelewa vizuri? Hebu tuwe mfano. Tuwe mfano gani? Okay, acha niache huu mfano. Kuna kazi ambazo, kwa mfano, kuna kazi ambazo huwezi kuwa a billionaire, huwezi. Kwa sababu zina mpaka. Umeshika nyingi sana, ile hapo sana. Tena hapo kwa jicho nyingi, milioni 10. Ndio nyingi hapo. Lakini kuna zingine ni za hela nyingi, lakini zinaanzia kwenye shilingi ngapi? 2000 au 3000. Zinaanziaga hapo. Kwa mfano, biashara ya kilimo. Sawa eh? Kilimo ukikiangalia hakilipi, alafu ni kigumu. Lakini ukikomaa nacho vizuri unakuja kufanya supply hata ni nchi nzima, hata bara nzima, unakuwa bilionea. Unaona vizuri eh? Kilimo tu, kulima, kilimo. Unaona vizuri eh? Au mfano biashara nini? Labda ya usafiri, si ndio? Katika biashara kubwa duniani ni za usafiri. Ila wewe unaanzia wapi? Nenda kaanzia hata na pikipiki kwanza. Kaanze na pikipiki, nini ile bodaboda eh? Anza nayo ile. Alafu jiwekee mipango, nitaongeza ya pili na ya tatu, zimwage. Baadaye njoo hamia kwenye nini? Kwenye haisi, zimwage. Baadaye hamia kwenye lori. Unaenda hivyo. Baadaye hizi si milioni ngapi? 7, 10, 20. Unazichanga tu, unachanga tu, unachanga tu. Kwa nini? Umeshika kitu kikubwa katika nini? Udogo. Kuna vitu havivi vikubwa duniani vipo, haviwagi vikubwa. Hebu tutoe mfano walimu. Mfano wa walimu. Mwalimu hata apambane vipi, haji kuwa milionea. Haya, so shindwa hawi. Kwani si wewe? Wewe umekuwa mwalimu miaka mingapi? 30, si ndio? Ni bilionea wewe. Ni bilionea mwezi. Lakini kwa issue nyingine unakuwa, unaelewa? Ualimu, yani zote, yani maajira yote haya tena ya Tanzania haya utoboi wendi. Jipe moyo. Jipe moyo wendi. Kwa sababu mifano tunayo mingi sana. Mimi babu yangu mzaa mama alikuwa mwalimu, tena mwalimu mkuu, sio bilionea mpaka amefariki, sio bilionea. Babu yangu mzaa mama. Mama yangu ndiye huyu hapa amestaafu, ni bilionea huyu, kumwangalia hapa. Kastaafu, ni mstaafu, ni bilionea. Haya, mwingine naye huyu hapa ni mwalimu. Haya, mwambie sasa hapa hivi, atoe sasa hivi milioni 2, niletee milioni 2 hapa. Kama anazo sasa hivi. Hana. Mwambie hapa sasa hivi hapa anitolee milioni hizi 2 sasa hivi, atoe sasa hivi live hapa. Mpaka akatafute, angalie na kikundi huku, au aende NMB aandike barua akope ndo aniletee hapa. Haleluya. Bwana lazima watoeni huko. Bwana lazima watoe tena. Wewe bado kabisa umri uko mzuri kabisa, unaruhusu. Mtoke huko. Mtoke huko. Fungua kampuni lako, pambana nalo. Pambana nalo iko mpaka liende. Haijalishi miaka 5, pambana nalo mpaka liende. Lakini mking'ang'ania vya ajira hivi, amtoboi. Haleluya. Mtumishi hawasemi, ila anafanyaje? Anawasaidia piga hatua. Niliajiriwa miaka 2 nikashindwa. Miaka nimeshindwa. Kwa nini? Unaajiriwa mahali kabisa, fursa unaziona hizi hapa, unaandika barua ili angalau kampuni uikuze, mshahara waongeze. Mimi kabisa kuna mahali ambapo niliajiriwa kabisa vizuri.
Nikaona hii ajira haitoshi. Nikaandika proposal ya kuwa share, tufanye share. Nifanye kazi, unilipe kwa commission. Nikuingizie milioni 30 zangu unipe 5 kabisa kwa asilimia. Wakakataa, oi, bakini hapo, bakini. Wanataka nibaki na kamshahara ka 600,000, ka 700,000, kale kale tu. Wamekupa sana milioni, kale kale kale. Nikaishia nikaacha. Kaenda kufungua kampuni yangu huko, nikaanza mwenyewe. Pambana mwenyewe, ingia vijijini. Tena kazi ya kwanza alinipa huyu. Alinipa huyu huyu kwenye shule yao moja huko Karatu huko. Akaniunganishia kwa njoo, kuna kazi njoo huko. Kaenda kule nikafanya kazi kule. Zingine kwenye mashule huko. Kabisa. Lakini kampuni, lakini nimeanzia wapi? Nimeanzia mfukoni chini. Na pesa kwa inaenda. Basi tu ndio mambo ya utumishi haya, Mungu akaniitia huko, nikafunga kule. Lakini usiniambie kwamba eti tangu mwaka ule mpaka leo hii na kampuni nisije kuwa hapa. Mungu akanipenda mno. Akanitoa kule. Sasa Wakristo wengi wameshika vitu ambavyo vina mipaka. Utoke huko. Toka huko. Kafungue hata ni kibanda chako cha mboga kile. Maana kile ukikizoom kule mbele ni nini? Nini nataja hizi? Supermarket ndio kinakuwa vile, ila uwe serious kweli. Kabisa. Yaani mimi naambia kweli, yule ambaye amekaa pale hivi anauza mboga pale na mwalimu, huyo wa mboga ni mkubwa. Kwa sababu akiwa na discipline vizuri akaenda, anaenda. Kwani nani huyu? Huyu mtu wa zile baga hizi. Baga yule wa duniani yule. KFC ndio. Kafungua kamgahawa tu. Anauza skonzi. Kadogo sana, lakini ukipimia lazima tu. Leo hii anauzia skonzi ulimwengu mzima. Nani? Baga zile nini? Kuku na nini? Na chipsi ulimwengu mzima KFC iko duniani kote. Sasa mwanzo kuna mimi wewe unakomaa na tena ajira za bongo hizi. Hizi za bongo hizi. Unatoka kukuta na chaki yako. Haleluya. Lazima mtu ufikirie wapi? Makubwa, alafu yaanze katika udogo. Haleluya. Mimi nawaambia kabisa. Mtoke huko kwa damu ya Yesu. Mungu tayari uko naye na atakusaidia. Haleluya. Mtoke huko kwa damu ya Yesu. Na Bwana awawezeshe mtoke huko. Unabishana na nini? Na afisa elimu kila saa. Wewe pandisha mshahara, pandisha, pandisha, umenipunja, marupurupu. Au bosi wako unapambana naye tu. Ah, hapana, na miaka 5 kazini. Pandisha mshahara, mnagombana alafu njoo sasa anapandisha 100,000. Ah, umeona anasema nyingi sana. Kapandisha sana 100,000. Yaani umepiga kazi miaka 5 au 3, alafu mshahara eti anapandisha 50,000 au 100,000. Unatoka huko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe mtu uwe na ishara mojawapo ya kuwa mkubwa pale tu ambako ukiwa na akili ya kuajiri wengine, hiyo tu imetosha, unaenda. Narudia tena, ukiwa tu na akili ya kuwaajiri wengine umeshaenda wewe. Narudia tena, narudia tena, ukiwa kuna kitu unaanzisha alafu ukaanza kuona hapa nitaajiri Elia, nitaajiri Mama Joan, nitaajiri huyu, tayari umeshaenda wewe. Yaani lazima umake, lazima. Lakini ukiwa unawaza napata nini hapa? Hapa shilingi ngapi naingiza hapa, uendi. Kwa sababu ili uwe na ukubwa lazima uwe na watumishi, uwe na watenda kazi, lazima uwe na kilio. Si ndio mchungaji? Lazima uwe na akili hiyo kwamba hapa lazima kuna kitu nianzishe, alafu nitaajiri huyu na huyu na huyu, tena huyu anafaa vizuri, huyu hivyo unaenda. Lakini Wakristo wa leo wanafikiria mkate wa kila siku, na kabisa kabisa wana sala yao, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe dhambi zetu. Achana sala hiyo ya kijinga kweli.
Wewe unaombea mkate kila siku. Mimi naombea nitoe mikate. Yaani mimi nitoe mikate. Sio nipewe mkate, nitoe mikate. Mimi naambia Bwana, Bwana niinue, niwainue watu. Mimi ndivyo ninavyoomba. Wewe unaomba hivi, Bwana nibariki, nipe pesa. Mimi siombi hivyo. Siombi hivyo. Naambia Bwana, angalia na watu na hawa na hawa na hawa. Niinue, niwainue hawa watu. Sipewe 10,000. Mungu hanipi 10,000. Hanipi 20. Hanipi 30. Na kama akinipa hiyo 10,000 basi hiyo 10 inatoshea hawa watu. Wewe unaombaje? Badilisha kuomba. Jamani, haya maombi hata Yesu aliomba hivyo. Bwana, naomba uniinue, maana walio wangu ni wa kwako, niinue ili nikuinue. Kaomba hivyo Yesu. Tena kwa kumaanisha. Mnaelewa jamani? Mnaelewa vizuri? Na wewe hivyo sasa wakati unaomba hayo lazima uwe na nini? Tayari uwe una watu. Kabisa. Mwingine hafikirie, okay. Mwingine kabisa ana baba yake au mama yake yuko huko kijijini huko. Anateseka na shida. Mwanangu, hali mbaya huku. Hiyo ndio fursa sasa, ndio fursa hiyo. Ndio fursa. Mwanangu, huko hali mbaya, hiyo ndio fursa. Ambia Mungu, Bwana, ona hawa wazee wangu huku. Wana shida, wana dhiki. Mimi sina hela. Bwana, naomba uniinue. Niwasaidie hawa wazee, niwatoe hapa. Kwa sababu hiyo tu Mungu anakupa. Hiyo tu. Kabisa. Au labda ni pale kwenu una ndugu zako 5, 6, 7. Alafu wote wana hali mbaya. Alafu kaka au dada anambia, Bwana, kuna hawa watu hapa wananitegemea mimi. Naomba Bwana uniinue kwa sababu ya hawa watu. Maana umenipa, ni wewe ndio ambaye ndio umenipa. Bwana anakupa kwa sababu yao. Sasa hapo sasa kwenye kupewa sasa unapewa vingi sasa. Unapewa vingi. Lakini sasa yule baba, Bwana, hapa nilipo sijala tangu asubuhi na sijui kesho nakuaje. Ah, hujala. Hujala, endelea kukaa hivyo hivyo. Maana wewe ni binafsi, kaa hivyo hivyo. Wakati kuna wengine nyuma hapo wanakuangalia. Haleluya, eh? Ndio maana hii nchi yetu ni dhaifu. Kwa sababu gani? Watu hawana muono wa mbali. Wanajiona tu wao. Watu wanasema, unawaambia nani? Muandamane, mpaze sauti. Sasa unajua nikiandamana hapa, unajua nitatekwa. Alafu nikitekwa, unajua kuna watoto hapa. Sasa ukishakuwa na ile fikra ya ubinafsi ile, hata ukiajiriwa utaangalia uibe, upige, uende. Bwana asifiwe sana. Bwana akupe macho. Taomba leo Bwana akupe macho na Bwana akupe jambo ambalo ni kubwa. Hebu leo ukaanza kufikiria hivyo. Kama unataka Mungu akuinue kiuchumi, hebu ukaanza kufikiria hivyo leo. Sawa eh? Kafikirie kuajiri watu. Unanisikia mwalimu? Kafikirie kuajiri watu. Mwalimu kama wewe, fikiria kuanzisha shule yako. Tatizo mnaogopa msoto wa kuanzia. Fikiria kuanzisha kwako. Fikiria. Tafuta mkoa ambao leo mkoa huu huku hamna shule. Kaanzia pale pale. Kafungue pale. Anza kama tuition. Piga hapo nani? Unaanzia pale. Umeanza kama tuition, baadaye inakwenda sijui chekechea, umeenda miaka kumi ngapi? 7, 10. Huyo tayari sio mkurugenzi mkuu wa shule nini au mkuu wa nini? Tayari, lakini umeanzia wapi? Kwani hao wengine wote ambao hizo shule wameanza, kwani imekuwaje? Si hivyo hivyo wameanza. Kuna baba mmoja yuko hapa ana shule inaitwa King David. Yule bwana kaanza hivyo hivyo, kaanza na chekechea. Tena aliyoanza sio ni mke wake ndo kaanza. Mke wake alikuwa ni mwalimu wa Uganda huko, akaolewa huku. Akaanza kanani, akaanza chekechea, anafundisha watoto. Leo hii shule iko pale King David iko pale. Ina la kwanza mpaka la saba, lakini waulize walivyoanza. Ni pagumu. Mara kuna mtoto amemchapa, mamake kaja, mwanangu haji tena hapa, ameondoa. Anavumilia ama shida. Hivyo hivyo. Leo hii ana shule yake iko hapo, Msukuma yule baba. Lakini alianza wapi? Katika udogo. Hakuna mwalimu anafikiria hivyo. Mwalimu anafikiria mafao. Nipande madaraja ili kwenye mafao nipewe vizuri. Fikiria anzisha la kwako, alafu wewe ndio utoe mafao. Yaani wewe ndio utoe mafao.
Yaani wewe ndio ugawe mafao. Mnanielewa lakini au inapita inaenda huku. Hivi inapita inaenda huku au inabaki? Elia inabaki au inapita? Au inakaa kabisa hivi. Eh? Haleluya. Jamani, naongea haya ili mtoboe. Hii kanisa lazima tuna watu majianti. Tuna watu wakubwa humu. Lakini tukiwa na mawazo haya ya mkate wa kila siku haya hatuendi. Tuna shughuli yetu hapa ya nani ya Devi huyu katibu wetu. Hii haitaki michango. Ni mtu mmoja tu anasema nasikia hii shughuli ya huyu naichukua mimi yote hii. Hey, mtu mmoja tu ambaye tayari ameshainuka. Lakini baba tuanze haya Elia, hebu nichangie hapo shilingi elfu. Mambo gani ujinga huu? Si ndio? Na huu ujinga lazima tuuache kwa damu, tutoke. Unaondokaje? Bwana atuinue. Lakini wewe pia na mipango ya kuajiri watu, ya kusupply, kusambaza vitu, fungua biashara, fikiria kusupply mtaa mzima huu. Fikiria. Kuna mtu leo hii anakaa pale kwake, afunge safari, afate mboga wapi? Kwa Morombo. Wewe chukua oda pale pale. Chukua namba za simu pale pale. Asubuhi pigia simu, mwambie vipi mama nani leo mboga vipi leo? Lete. Sio na shida, funga vizuri, katakata mpelekee. Pata watu kama wa hivyo 20 tu. Sita umeenda. Lakini sio umekaa sehemu moja hivi. Haleluya. Beba oda. Ndio, beba yani beba, jua kabisa kuna hapa, najua kuna huyu, kuna huyu. Una listi kubwa, una supply. Shida ya hela inaisha. Lakini sasa sisi wabongo, Bwana atusaidie. Na anatusaidia kwa damu ya Yesu. Na anatusaidia kwa damu ya Yesu. Atusaidie kwa damu ya Yesu. Ndio, lazima tusupply vitu. Mimi kuna nani ambazo huwa naviuza vitabu. Vitabu vya mtandaoni kule kabisa. Na namba kabisa za simu za watu ambao najua nikiwa na kitabu napigia huyu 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 na kabisa wanachukua. Sema sasa hivi nimeacha, maana pia vitabu na kuandika ni kazi. Kazi yake ni kubwa sana. Lakini pia kuna kipindi kabisa hapa nilikuwa naishi kwa kuuza vitabu kwa njia ya WhatsApp hivi kabisa hivi. Na maisha inaenda. Naomba usimame. Sema ee Yesu. Simama. Ee Yesu, naomba unipe macho. Ee Yesu, nipe macho. Nipe macho. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Sema ee Yesu, nipe macho niweze kuona katika roho na katika mwili. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nijalie macho, nijalie macho, nijalie macho, nijalie macho, nikayaone maisha ya ukuu, nikayaone maisha ya ukuu kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja siomba, kila mmoja uombe hapo ulipo, omba Bwana akupe macho, ombe macho yako, Bwana kujalie upate macho, upate macho, upate macho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana naomba macho yako, macho, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, nipe macho, nipe macho. Bwana nipe macho, Bwana nipe macho, Bwana nipe macho, nikaone, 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 ili nikatende yale ambayo Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana nipe macho, Bwana nipe macho. Omba kila mmoja, omba kila mmoja. Bwana akupe macho, macho ya rohoni, ukaweze kuona, ukaone, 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 ukaone. Bwana fungua, fungua macho yangu, nifungue macho yangu katika familia yangu, katika ndoa, kwenye uzao wangu. Bwana nikaone, nikaone, nikaone amani, nikaone furaha, nikaone Bwana. Bwana achilia macho yako kwenye kanisa hili, tukaone, tukaone, tukaone katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana, naomba uniumbie jambo lililo kuu, jambo lililo kubwa. Sema Bwana, weka ndani yangu roho ya kuajiri, nikaajiri, Nikaajiri watu wako. Ee Bwana, nipandie roho ya ukuu katika shughuli yangu, katika kazi zangu. Bwana, nipandie ukuu. Hebu omba, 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 omba. Bwana apande ukuu. Bwana akupandie ukuu. Bwana nipandie ukuu. Bwana pandia ukuu. Pandia ukubwa huyu mama, pandia ukubwa huyu baba, huyu kijana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana, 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 katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, weka ukubwa huyu mama, weka ukubwa huyu baba, katika damu ya Yesu, ukawe mkubwa, ukawe mkubwa, ukawe mkubwa kwenye hiyo biashara, ukawe mkubwa kwa damu ya Yesu. Omba, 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 usikae kimya, omba. Omba kila mmoja, usikae kimya, omba, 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 omba. Rapapapasika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Bwana, naomba uniinulie watenda kazi kwenye maisha yangu. Ee Bwana, naomba uniinulie watenda kazi kwenye kazi zangu, kwenye familia yangu, kwenye kanisa hili. Ee Bwana, naomba uinue watenda kazi. Hebu omba kila mmoja sasa. Bwana akufanyie watenda kazi. Bwana atume watu watende kazi, wakufanyie kazi, wakufanyie kazi, wakufanyie kazi ya kutangaza, wakufanyie kazi, wakufanyie kazi kwenye familia yako. Bwana inua watu ambao watakushika mkono, watakusaidia kwa njia ya kazi. Bwana naomba leo, achilia Bwana, achilia Bwana watenda kazi, watenda kazi, watenda kazi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana inua, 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 inua kwa huyu mama, mpe, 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 mpe watenda kazi. Pokea, pokea, pokea watenda kazi katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ninaondoa magugu kwenye maisha yangu, ninaondoa ile roho ipandayo magugu kwenye familia yangu, kwenye kazi zangu, kwenye roho yangu. Roho ya magugu ninakuamuru toka kwa jina la Yesu. Ewe roho wa magugu uliyetumwa kuja kuyaua maisha yangu, uliyetumwa kuja kuua uchumi wangu, roho ya magugu toka kwa jina la Yesu. Fukuza, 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 fukuza. Toka, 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 roho ya magugu, toka, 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 toka. Achia kanisa, achia familia yangu, achia ndoa yangu, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Roho ya magugu, toka, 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 toka. Achia huyu mama, achia huyu kijana, achia huyu mdogo katika damu ya Yesu. Roho ya magugu uliyetumwa ili kuangamiza inakuamuru toka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Funga macho yako vizuri, mikono yako miwili nyosha juu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba sasa, yule adui anayesubiri mama huyu alale, yule adui anayesubiri huyu baba alale, huyu kijana alale, huyu mtumishi alale, yule adui anayesubiri alale, kuanzia sasa hiyo roho ya usingizi uliowekewa na iondoa katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kulala ikuachie kwa damu ya Yesu. Amka kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya kulala katika uchumi, roho ya kulala kwenye familia, kuanzia sasa ninakufukuza, toka kwa damu ya Yesu. Achia kanisa, achia kanisa. Roho ya kulala katika fedha, roho ya kulala katika afya, huo usingizi mzito uliowekewa, kuanzia sasa na ufukuza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naamka, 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 naamka kwa jina la Yesu. Funga macho yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe adui, wewe adui unayepanda magugu kwa huyu mama, Kwa huyu mtumishi, kwa huyu kijana, kwa huyu baba, ili aanguke. Nami kwa mamlaka ya damu ya Yesu naamuru sasa, fungasha mizigo yako, fungasha sasa, fungasha mbegu zako za magugu, fungasha sasa, toka kwa damu ya Yesu. Mwachie, mwachie huyu kijana, mwachie huyu baba, mwachie huyu mama. Ndio hayo magugu ya umasikini, magugu ya ufukara uliowekewa, magugu ya ukuta uliowekewa kwamba hautavuka 100,000, hautavuka 1,000,000, hautavuka 10,000,000, hautavuka 100,000,000, hautavuka 1,000,000. Huo ukuta ninauangusha, anguka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema naangusha ukuta, unaangusha ukuta walionijengea na uangusha leo kwa jina la Yesu. Hebu angusha, angusha ukuta, angusha, angusha, angusha huo ukuta mlioniwekea, huo ukuta mliotuwekea, ya kwamba huyu baba, huyu kijana hatafunga ndoa, ya kwamba hatafunga ndoa, ya kwamba hatashika fedha, kwamba hatashika 1,000,000, hatashika 10,000,000, hatashika 20,000,000, 50, 100, 1,000,000. Huo ukuta ukaanguka, anguka kwa damu ya Yesu, anguka, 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 angusha, angusha huo ukuta ambao umekuwekea kwamba hautapona. Anguka, anguka, anguka huo ukuta ambao wakakuta kwamba mume wako hatabadilika, atabadilika kwa damu ya Yesu, anabadilika kwa damu ya Yesu, atabadilika. Ya kwamba mke wake hatabadilika, nasema atabadilika kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Wakasema ya kwamba hawa watoto hawatabadilika, ni wale wale wa siku zote. Nasema ya kwamba watabadilika, watabadilika, ya kwamba ile kanisa ni lile lile, haitabadilika. Leo nasema ya kwamba linabadilika, linabadilika kwa damu ya Yesu. Wakasema ya kwamba wewe hautabadilika, wewe ni yule yule tu, wewe wa pombe tu. Unabadilika kwa damu ya Yesu. Wakachora mstari kwamba hautapiga hatua. Leo nasema ya kwamba unapiga hatua, unapiga hatua. Hebu omba, hebu omba, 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 omba. Bwana akupe hatua. Huo ukuta uanguke, huo ukuta uanguke, hiyo mipaka ianguke. Wakasema ya kwamba utabadilisha gari ni lile lile. Nasema ya kwamba utabadilisha gari, utabadilisha, ya kwamba wewe una nyumba tu za kupanga, nasema ya kwamba utajenga ya kwako. Ndio, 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 ndio. Rapapapapapa. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, naipiga hatua leo, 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 today, leo, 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 naipiga hatua ya uchumi wangu, naipiga hatua ya fedha zangu, napiga hatua kwenye kanisa. Omba, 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 usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Omba, omba, omba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sema wewe anga, funguka, funguka. Wewe anga uliowekewa wakuu wa anga wa kuzimu ili wanizuie siku ya leo, hawa wakuu ninawaangusha kwa jina la Yesu. Enyi wakuu mliosimama mbele yangu kunizuia katika anga, katika ardhi, siku ya leo ninawaangusha kwa damu ya Yesu. Angusha hawa wakuu, angusha, angusha, angusha. Omba, usikae kimya, omba, omba yule mtesi wako anayekutesa ili usipige hatua. Hebu omba kumaanisha, hebu omba kumaanisha. Rapapapapapapapapa ya papapapapapapa randarabasika rapakasatu randarabasika. Ninabadilika, ninabadilika, ninabadilika kwa jina la Yesu. Maisha yangu yanabadilika, yanabadilika, kanisa linabadilika.
Pa, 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 pa. Wewe mkuu wa anga, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe mkuu wa ardhi, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Usikae kimya, usikae kimya. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Maisha yako lazima yabadilike, lazima, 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 lazima yabadilike kwa mamlaka ya damu ya Yesu, lazima yabadilike. Wewe sio yule wa jana tena, sio yule wa jana, wala sio wa juzi. Oh, hapana, wewe ni wa leo na kesho na hata milele. Pa, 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 pa. Mimi sio wa jana, mimi sio wa jana, wala sio wa juzi, bali mimi ni wa leo na wa kesho, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, naachilia roho wako sasa. Omba, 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 omba katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo kamba ambazo wakafunga miguu yako usipige hatua, hizo kamba nazikata, nazikata, nazikata. Hizo kamba ambazo wakafunga, wakafunga, wakafunga kwa uchawi, kwa mafundo, leo nafungua, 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 zifunguke, zifunguke hizo kamba, zikuachie, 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 zikuachie. Oh, kamba ambazo mkafunga mwenza wangu, mkafunga watoto, mkafunga kanisa, hizo kamba nazifungua. Funguka kwa damu ya Yesu, funguka, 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 funguka. Hebu omba, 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 fungua, fungua, fungua milango iliyofunga ifunguke leo, leo ifunguke, leo ifunguke, leo ifunguke. Omba, omba kule Kimara, omba, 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 omba kule Kilimanjaro, omba, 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 kila mmoja omba, omba, milango ifunguke. Rapa pa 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 ya pa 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 ya pa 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 pa. Mlango funguka, mlango funguka, mlango funguka, mlango ulio mtu funguka, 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 funguka. Hakuna dhiki tena, hakuna shida tena, funguka. Rabasika, randa rabasika, rakasando lianga rabasika. Omba kila mmoja, ombea mwenza wako, ombea watoto, omba, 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 ombea kanisa, omba, omba kanisa lifunguke, kanisa lifunguke. Ombea mwenza wako afunguke, watoto wako wafunguke. Omba kila mmoja, Bwana fungua, Bwana fungua, fungua mwenza wangu, fungua watoto wangu, fungua kanisa. Bwana fungua, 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 fungua watu wako waliofungwa na magonjwa, funguka kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Rapa pa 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 ya pa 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 karabasika ya papasika randurianda rabasika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nafunguka leo, nafunguka leo, nafunguka leo. Oh, jioni ya leo nafunguka, nafunguka. Sema, ee Bwana, nipe muunganiko, nipe connection ya baraka zangu, nipe muunganiko. Ee Bwana, niunganishe na watu wote wa baraka zangu. Ee Bwana, niunganishe na watu wote wenye fedha zangu. Niunganishe Bwana na watu wote, na watu wote wenye uzima wangu. Hebu omba muunganiko, Bwana muunganiko, omba, omba, jiunganishe, jiunganishe, najiunganisha leo, najiunganisha, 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 najiunganisha na watu wa baraka zangu, najiunganisha leo, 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 today, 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 najiunganisha, najiunganisha na watu wa baraka zangu leo, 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 na mazingira, oh, siku ya leo najiunganisha, najiunganisha, najiunganisha kwa damu ya Yesu. Jiunganishe, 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 jiunganishe kwa damu ya Yesu. Pokea connection, pokea muunganiko, pokea, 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 pokea katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ninaondoa roho ya kuzubaa, ninaondoa mapooza yote kwenye maisha yangu. Sema, siku ya leo sitazubaa tena, sitazubaa tena, sitapoa tena kwa jina la Yesu.
Ondoa mapooza, naondoa mapooza, toka, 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 toka. Roho ya kupooza, roho ya kupoa, roho ya kupoa kwenye maisha, roho ya kupoa, roho ya kupoa, iniachie, iniachie, toka, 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 toka. Hakuna kupoa, hakuna kupooza, hakuna, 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 hakuna kupoa. Ndio, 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 hakuna kupoa. Roho ya mapooza, toka, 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 toka. Wewe roho wa kupooza, wewe roho uliyetumwa kupooza kanisa, wewe uliotumwa kupooza familia, wewe roho uliyetumwa kupooza hii ndoa, roho uliyotumwa kuleta upoozaji, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Naomba ushike sadaka yako vizuri. Shika vizuri sadaka yako. Kama ni zaka, basi weka kwenye bahasha ile ya namba. Shika sadaka yako na mkono wako. Zaka unashika na mkono wa kulia. Ya kawaida unashika na mkono wako ule wa kushoto, alafu utakwenda kuomba. Na wewe pia utaomba sadaka hiyo ikufanyie muunganiko. Haleluya. Hebu tukae. Tukae chini kwanza. So, tukae tu chini. Kule himo kaa tu chini. Kaa tu ndio. Tutaenda kuomba kwa ajili ya sadaka na Bwana akutendee. Sadaka hiyo ikafanye muunganiko, ikufanyie connection, iwe ni mbegu yako ya kukuunganisha. Na Bwana atakwenda akuinue. Bwana atakwenda akuinue. Haleluya. Funga macho yako vizuri. Na hapo utakuwa unasema ndani ya moyo wako, ukiinenea hiyo sadaka kwamba Bwana apokee moyo wako na Bwana akuunganishe na baraka zako na uzima na uponyaji, kile ambacho unahitaji Bwana akufanyie kwa kupitia sadaka hiyo ambayo umeshika mkononi, Bwana akatende. Lakini pia kama leo Bwana hajakujalia kuwa na hazina mkononi mwako, pia useme ndani ya moyo wako, mkono wako mmoja utaweka moyoni. Funga macho yako hapo ulipo, alafu niombe sasa. Huku na wewe ukiwa unasema ndani ya moyo wako, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya ndugu hawa, kwa ajili ya watu hawa ambao wameachilia zaka zao mahali hapa. Wengine Bwana Yesu wameachilia sadaka za ukombozi, wanahitaji ukombozi. Na wengine Bwana Yesu tayari umeanza kuwakomboa, kuwashika mkono. Baba, naomba sasa ukatende juu yao. Ukatende kwa hawa mama, ukatende kwa hawa vijana, kwa hawa watoto, kwa watumishi wa Mungu. Bwana, naomba ukawatendee. Yana rabasika makasanto yana rabasaya yanto yana rabasika. Ninaita connection, naita muunganiko, naita connection katika jina la Yesu Kristo. Ninakuunganisha na baraka za kwako leo, na kuunganisha na uzima kwa jina la Yesu, na kuunganisha na uponyaji wa mwili wako, na kuunganisha na uponyaji. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Bwana, mimi ni mtumishi wako. Randa rabasika yanto rianda rabasaya, katika jina la Yesu. Bwana, inua watu hawa ili wakawainue wengine. Bwana Yesu, mwingine kabisa yuko mahali hapa, nyuma yake wako watu, wako watoto. Bwana Yesu, wengine wako watu ambao wanawategemea, wao ndio nguzo ya familia. Bwana Yesu, wengine ni nguzo ya nchi, wengine ni nguzo ya jamii. Bwana, ukawainue kwa ajili ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa na amuru uinuke, na amuru uinuke, ninaamuru uinuke katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Pokea kuinuka, pokea kuinuka, pokea kuinuka, pokea, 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 ukainuke, inuka, inuka, inuka mtaani, inuka, inuka, inuka nyumbani, inuka, inuka, inuka kazini, inuka, inuka, inuka kwenye biashara, inuka, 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 inuka kwenye ndoa, inuka, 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 inuka kwa watoto, inuka, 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 amka, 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 inuka, La Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Haleluya. Fungua.